Mkoani Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huu Paul Makonda amewataka viongozi wa serikali za mitaa na maafisa wa serikali wa mkoa kuwa wabunifu katika utendaji kazi na kuhakikisha wanatatua changamoto zilizopo katika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo suala la usafi, ulinzi na usalama pamoja na biashara ya dawa za kulevya. Makonda ametoa maagizo hayo katika mkutano na viongozi wa serikali za mitaa wa mkoa wa Dar es Salaam wenye lengo la kueleza mikakati yake baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mbozi Katala na taarifa kamili.
Wiki moja baada ya Paul Makonda kuteuliwa na Rais Dr. John Magufuli kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anakutana na viongozi wa serikali za mitaa wa mkoa huo, lengo likiwa ni kueleza mikakati yake ya uongozi kwa watendaji hao. Kwanza anawapa mamlaka ya utendaji viongozi hao.
Mwenyekiti wangu wa mitaa asibuguziwe, hata kama kuna jambo likitokea, mimi mkuu wake wa mkoa nitaarifiwe na nijiridhishe ya kwamba kweli anastahili kukamatwa. Na mimi ndio ninachowaambia kwamba mimi sina CCM, sina Chadema. Viongozi wangu ni viongozi wangu, wanapaswa kuheshimiwa.
Kutokana na changamoto zinazokabili mkoa wa Dar es Salaam ikiwemo uhalifu, usafi wa mazingira na biashara dawa za kulevya, mkuu wa mkoa huo anatoa agizo kwa viongozi wa serikali za mitaa.
Kwenye upande wa ulinzi na usalama, ninawaombeni sana, tutakapowatambua watu wetu na kuwabainisha itatusaidia sana. Sasa ulinzi na usalama naomba muichukue kwa mapana yake. Moja, nisingependa na utaratibu tutaweka baada ya miezi mitatu utakuwa umekamilika. Nisingependa kiongozi yoyote wa sekta yoyote anakuja kwenye mtaa, mwenyekiti wa mtaa hajui.
Na baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa wanaeleza jinsi walivyopokea maagizo ya mkuu wa mkoa.
Yanatoa maelekezo ambayo iwapo tutayafanyia kazi, hali ya maendeleo katika jiji la Dar es Salaam kwa ujumla, tukizungumzia afya, usafi, elimu, tutasonga mbele kwa matarajio ya wananchi wetu.
Na sisi tunataka kuahidi kwa tutatekeleza kadri tunavyoweza, kwa sababu leo tumekuwa kama vile tumewekwa ile tulichotaka sisi ndio tumepata.
Lakini kwetu sisi maafisa afya tumefarijika mno. Tumeona sasa tuko karibu na wananchi, tuko karibu na viongozi wetu wale wa mtaa, ili tushirikiane kwa pamoja huu mji wetu uwe safi.
Makonda ametaja mikakati yake mingine ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na nusu kuwa ni pamoja na kuweka maeneo maalum kwa ajili ya biashara ya vilevi, karakana za magari, maduka ya magari na maduka ya vifaa vya ujenzi. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.